Naam, asante sana. Uhali gani Mtanzania, uhali gani mwananchi mwenzangu? Karibu Supa TV. Kazi yetu ni kukuhabarisha tu yale yote yanayojiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga na baadhi ya mashabiki wanazungumza vipi kuhusu swala zima la klabu yao. Pembeni yangu ni naye mwenyekiti wa matawi, atajitambulisha kwa majina yake, atatambulisha na tawi pia. Tujue naye pia anazungumza vipi baada ya ujio wa Rais Engineer Hersi Said. Si ujio tu peke yake, kamati nzima ya usajili wanalipi labda la kuzungumza. Pembeni yangu ni naye mwenyekiti, habari yako mkuu?
Safi, mambo vipi mshikaji wangu?
Kwema kabisa. Kwa majina yako tafadhali.
Kwema kabisa ndugu yangu. Yaani naitwa Ngape Boy, niko maskani ya Wanayanga Feli Tandavamba kama unavyoiona.
Okay, labda tulikuwa tunataka kufahamu labda ujio wa Rais Engineer Hersi Said, nyinyi kama mkiwa viongozi wa klabu ama viongozi wa matawi, mmeupokea vipi ujio wa rais wa klabu ya soka ya Yanga Afrika?
Mapokeo ya engineer kuja kuwa rais wa Yanga Africa, yani maana yake nazungumza ni wananchi, naweza bado nikazungumza maneno mazito. Yaani manake mbwa tulikuwa tunamtuma porini akatutafutie sungula, leo tumemkabidhi geti nyumbani. Sitegemei kama kutakuwa kuna mtu yoyote pale ndani anaweza kaingia akafanya madhara yoyote katika Yanga Africa.
Mbwa mlikuwa mmemtuma?
Mbwa tulikuwa tunamtuma porini kwenda kutuletea sungula, tumemkabidhi geti nyumbani alinde. Sasa sitegemei kama nakamatwa sungula mdogo mdogo itakuwa binadamu wa kawaida atashindwa kupita. Nategemea hakutakuwa na machafu yote kwenye Yanga Afrika, hasa kwenye klabu yetu na timu kwa ujumla.
Okay, mengi alizungumza mgombea alijinadi na mengine pia alizungumza juu ya sera zake kuelekea kwenye miaka minne ya uchaguzi wake. Aliahidi miongoni mwa kuahidi kuleta wachezaji wazuri na wachezaji wa kimataifa. Nikiwa hapa hapa ambapo ninapozungumza, tunaona ujio wa Super Ben ameletwa pamoja na Bigirimana, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji wengine wanatarajiwa kuchaguliwa ama kutangazwa kunako kwenye klabu ya soka ya Yanga Afrika. Nyinyi mkiwa kama mashabiki mnazungumzia vipi kuhusu swala hili zima kabisa la usajili wa klabu yenu kuelekea kwenye michuano mikubwa CAF Champions League, mkiwa kama mabingwa wa nchi?
Ukisema mabingwa wa nchi kwanza malizia mara 28. Ukiongea mabingwa wa nchi malizia mara 28. Kwamba kwa yote hayo uliyozungumza, kwanza kabisa tunampa big up GSM. GSM ndo kila kitu. Huyo Ilisia, huyo tunamzungumzia engineer ni zao la GSM, ndo amemsogeza pale ili mradi kwa yale yake yote anayoyatoa aone jinsi gani nani engineer anayashughulikia. Na ndio maana kwamba wanayanga kwa kauli moja wamemkubali kuwa engineer ndo mgombea wa urais. Wanategemea kinachotoka kwa GSM kuja Yanga African, msimamizi akiwa engineer, hakuna kitachopotea na wala hakuna kitachoharibika, mambo yatakwenda sawa. Nadhani yote anayozungumza engineer yako nyuma pazia liko jambo na nani ile kauli anatoa. Engineer anakuja kutufanyaje? Kutuwasilisha. Nategemea anayosema yote atafanyaje? Yatakuwa.
Super Ben Bernard Morrison katika swala zima la usajili ametua, amerudi nyumbani kunako klabu ya wananchi, klabu ya Yanga Afrika. Mmempokeaje Super Ben BM33 Bernard Morrison?
Kwamba ukitaka kuwazungumzia kwamba sio wengi, sio Bernard tu peke yake. Bernard aliondoka, karudi, aliondoka Nyonzima, alirudi. Lakini kwamba ukijua Yanga wako kama Sangalaza, ni watu wa kucheza na watoto. Ni walezi wa wana da Yanga Afrika. Kwamba Senzo alikuwepo kule, katimuliwa Yanga akafanyaje? Kachukua akamwambia kaa hapa. Wamemtia Filigisu Manara, Yanga akamchukua akamwambia kaa hapa. Sasa na hiyo ile Bernard Morrison kwenda kule mara moja tu kwa aliongopewa, sasa kaona ukweli uko wapi, karudi nyumbani. Ni jambo la kawaida tu ndugu yangu. Yaani lipo kokote pale. Hilo jambo wao usilishangae sana.
Mengi alizungumzwa juu ya swala zima la usajili wa Bigirimana, wakasema oh, Jaffa amefunga magoli 4, amesema amecheza karibia takriban 10 kule Uingereza, lakini tukimwangalia na kumchambua ile kiufundi kweli kweli, yes si mshambuliaji, ila ni kiungo mshambuliaji, kwa maana anakaa kama midfield ya katikati, kiungo namba 8 ama kiungo namba 10. Kazi yake kubwa ni kusupply mipira, na kipindi wakati yuko Newcastle tunaona wakina Demba Ba, kina Demba Cisse walikuwa wanalishwa mipira na mpaka kuibuka miongoni mwa wafungaji bora. Je, kile ambacho tulichokuwa tukikiona Uingereza katika miaka hiyo kina Demba Ba na Demba Cisse tutakitarajia tena Jangwani?
Kwanza nataka nikwambie pale da Yanga Afrika kuna mtu wa mpira ambaye ni mtendaji mkuu. Umeshanielewa vizuri kwamba yote hayo tuko huko tulipotokea, engineer alikuwa anafanya mambo, alikuwa anavaa, alikuwa hajapata kichwa cha kumpa maelekezo. Kwa sasa tunaye mtu pale. Nikimzungumza kwa jina kidogo limenitoka, huyu katibu mkuu, yani mtendaji mkuu wa Yanga Afrika, Senzo, ni kila yeye ndio dira ya kila jambo kwenye Yanga Afrika. Sitegemei Kwamba pale tena uwepo wa Senzo kupata jitu kwa sababu nasema boloka, kitu hiko kitakopo hakipo. Atakaye kuja pale lazima aje kutumikia na ataonyesha nini kilichomleta Yanga Afrika.
Kwa hiyo Bigirimana no problem.
Hakuna shida, ni watu ambaye amechekechwa, ameangaliwa, amesemekana kwamba huyu Yanga inapoelekea huyu anafaa kuja kufanyaje? Kuja kucheza, na ndio maana pale amefanyaje? Amekuja. Hayo ya nyuma huko watu watachukua mifano tulikopo haina mbele wala nyuma, kwa sababu wao wanayosema wanaangalia Yanga Afrika kuchukua wachezaji nje, lakini wao hawajaangalia na kuchukua mchezaji Mbutu, mchezaji Kimbiji. Sisi tumekaa kimya, lakini leo sasa Yanga tunampandisha mchezaji ndege na kuja Tanzania, si ndege moja, mwingine akachukua ndege mbili akafika Tanzania. Sasa wao wanamchukua mtu kwa basi tu, pandisha Costa, bodaboda, analetwa klabu, anasajili. Sasa tuko kimya, tunawaangalia, lakini mwisho wa siku tutakutana kwa Mkapa.
Wao wanasema wanasajili kwa ajili ya kuwaonesha msimu unaofuata, lakini nyinyi mnashusha vyuma. Wao tunaona bado wanaokota okota tu miongoni mwa wachezaji kwenye hivi vilabu. Kwa upande wenu nyinyi mnaona ule upinzani ambao waliokuwa nao wanaweza wakauleta?
Upinzani wa Simba na Yanga sasa hivi haupo. Upinzani wa Simba na Yanga sasa hivi haupo. Kwa upinzani wa soka tunategemea kidogo jinsi Bakhresa anavyojitoa kucha ndo kidogo anaweza akatuletea chachu, kwa sababu hata ukiangalia hata hii kimfumo cha usajili tunaangalia, umeelewa vizuri, Bakhresa jinsi gani anavyofanya, Yanga jinsi gani, yani kisoka takuwa Yanga na Azam. Wao wa Simba watatusubiri kidogo, tutabaki kuwa watani wa jadi, sio kwenye uwanja. Yani hilo nataka kwanza waandishi mlifanyeje, mlielewe na pia mliweke katika vichwa vyenu kwamba sasa hivi kiupinzani wa mpira itakuwa kati ya Bakhresa na GSM, Yanga na Azam, si Yanga na Simba. Yanga na Simba utabaki ule utani wa huyu 35 kazaliwa, huyu 36. Yani ni hicho, sio katika pitch.
Okay, tumzungumzie, kuna mchezaji mwingine naye pia anatambulishwa soon as possible tunavyozungumza. Si mwingine Aziz Ki ana uwezo wa kutua muda wowote saa yoyote katika ardhi hii ya Tanzania, na inasadikika yupo kwenye baadhi ya hoteli fulani hivi amevala, yani bado amelala. Bado hajapewa makaratasi kuthibitishwa kwa wananchi. Nyinyi kwa upande wenu Aziz Ki, mkimwangalia Aziz Ki, mkiangalia klabu ya Yanga, mkiangalia kikosi kizima kinachoenda kucheza, mnaiona wapi klabu ya soka ya Yanga kushiriki michuano mikubwa barani Afrika maarufu kama CAF Champions League mkiwa machampioni?
Yani kwanza kabisa napenda kuzungumza vitu vya kunukuu. Na mnukuu msemaji mkuu wetu, mhamasishaji wetu mwingine, hakuna mwingine isipokuwa Sunday Haji Manara. Kuna kauli yake moja napenda kuitumia, isipokuwa nyiwaga mnaipotosha waandishi wa habari. Anakwambia kitakuwa inawezekana Yanga ikawa klabu cha kwanza Tanzania kuchukua ubingwa wa Afrika. Kilabu cha kwanza, itawezekana inafika wakati Yanga ndio itakuwa kilabu cha kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa kwa mwenendo huu wote wa usajili, mihela inotumika, watu wanaochukuliwa, ndipo huko alipobashiri Sunday Haji Manara. Iko siku mwaka wowote usiokuwa na jina, Yanga itachukua ubingwa wa Afrika. Kwa sababu kwa usajili huu mimi kwangu hao ni tiofu. Na sisi wapenzi tunachokitaka, jana juzi aliongea katika uchaguzi Manara, aliongea juzi Manara kwenye uchaguzi Manara alisemaje? Kwamba injinia, unaona hizi sherehe zote, hao wanachama wamekuja wamekusanyika kutoka mikoa mbalimbali, hawa hawataki uwanja, hawa hawana sijui shida na nini, hawa wanachokitaka mtu akiingia kwa Mkapa pigwe bakora tu. Ndio kiu yetu sisi. Kija sijui Simba tulambe, sijui kija nani piga, kija sijui nani piga, kija huyu piga, ndio kiu yetu sisi. Mambo ya uwanja maktasari, wewe fikiria toka 35 mpaka leo hii 2022, mimi sijazaliwa hiyo miaka. Baba yangu mzazi nategemea na alikuwa bado hajazaliwa. Yanga haina uwanja, lakini watu tupo tunafurahia na Yanga tunaitambua. Sasa sisi tunachokitaka kiu yetu kwanza kubwa, mtu akiingia pale asitoke bila sarasa, hamsa, aende zake mbio akatafuta usingizi alale.
Asitoke bila
Sarasa, hamsa, yani kaonewa huruma pigwe tatu. Akiwa kajilegeza legeza pigwe kuanzia 5 na kuendelea huko. Hamsa wala anasema. Mzee Mwingereza anasema 5. Mimi mtu wa Mzalamu nasema 5. Hiyo hivyo.